Mlimani City ndipo mahali ambapo historia imeandikwa upya duniani. Kwa nini historia imeandikwa upya duniani? Kwa sababu ndo mahali ambapo Zuchu alifanya big show in town, show ambayo inaizungumziwa na ndiyo show ambayo inaongoza kwa kuangaliwa na watu wengi. Pia ndiyo show ambayo imetengeneza historia kwa mwanadada huyo kutokea kwenye record label ya Wasafi. Zuchu alifanya big show, show ambayo inasemekana hakuna msanii wa kike ambavyo amefanya kama yeye. Zuchu amedhihirishia umma kwamba yeye ni msanii wa kitofauti na ndiyo msanii ambaye anatakiwa kupewa sapoti nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwenye hiyo show ambayo kulikuwa kuna surprise nyingi zimefanyika, lakini kubwa kuliko pale ambapo Diamond Platnumz aliamua kumzawadia zawadi ya gari msanii wake Zuchu kutokea kwenye record label hiyo ya Wasafi. Diamond ameamua kufanya mambo makubwa, pia ameamua kuwadhihirishia wasanii wengine kwamba wanatakiwa wafanye kama vile ambavyo yeye Diamond Platnumz huwa anafanya. Diamond ametoa zawadi ya gari aina ya Range Rover kwa mwanadada huyo wa kike ambaye kwa sasa hivi mziki wake umetokewa kuguswa na watu wengi, lakini ndiyo mziki ambao unasikilizwa vizuri kwa wananchi wa kawaida huko Uswahilini. Zuchu tayari ametengeneza jina lake. Diamond ameona sio kesi kama ataamua kumuonyesha wema kwamba yeye ni boss, lakini kile ambacho anakifanya Zuchu Diamond huwa anakiappreciate. Na mwisho wa siku Diamond Platnumz aliamua kutoa zawadi ya gari kiasi ambacho kilimfanya mwanadada Zuchu kudondosha machozi akiwa haamini kwamba zawadi ya gari amepewa yeye au anaota yuko usingizini. Lakini end of the day Diamond Platnumz alimwambia Zuchu, hii zawadi ya gari ni ya kwako mama, nashukuru kwa kile ambacho unakifanya, lakini mimi ni shabiki yako ambaye naendelea kusapoti mziki wako. Pia mimi ni bosi ambaye nataka nikwambie nitaendelea kukufanyia mambo mengi mazuri. Mwisho wa siku Zuchu amepata zawadi ya gari. Lawama zinaendelea kudondoka huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini lawama ambazo zinadondoka sana zikiwa zinamwelekea King Kiba, huku watu wakimsema vibaya na kumwambia apate somo kutokea kwa Nasib Abdul aka Diamond. Kwa nini watu wanamsema Alikiba? Inaonekana kuwa Alikiba ndiye msanii ambaye anaongoza kwa uchoyo, lakini pia ndiye msanii ambaye ukiwa uko chini yake basi mpaka unaondoka hautoambulia kitu chochote. Wajuzi wa mambo wameendelea kumchambua Alikiba pale ambapo alikuwa anawamere Chidi na Kili. Chidi na Kili walikuwa wako chini ya Alikiba kwenye ile record label ya King Music, lakini Kili na Chidi wakati wanaingia King Music walikuja na viatu vyao. Mwisho wa siku wameondoka mjengoni wakiwa wako peku, hawana kitu chochote. Kwa hiyo wajuzi wa mambo wameendelea kumsimanga na kumshambulia kwa maneno makali, wakimwambia Alikiba aache uchoyo na abadilike, afanye vile ambavyo Diamond Platnumz huwa anafanya kwa wasanii wake. Sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kutoa zawadi ya gari ama kuwapa zawadi wasanii wake. Imezoeleka kwamba ndiyo mtindo wake. Diamond Platnumz huwa anawatendea wema wasanii wake. Ameshafanya hivyo kwa wasanii ambao wamepita, ila mwisho wa siku pia ameamua kufanya hichi kwa mwanadada Zuchu ambaye tokea ametambulishwa pale mjengoni Wasafi, inaonekana ameendelea kuipeperusha bendera ya Wasafi vyema, lakini pia ameamua kuadhirishia wasanii wa kike kwamba yeye ndiye anatosha na sio msanii mwingine ambaye anatakiwa kupewa support kwa sasa hivi isipokuwa Zuchu. Alikiba lawama kila siku zinazungumzwa kwake. Wajuzi wa mambo bado wanaendelea kumchambua huku wakitoa background ya kuwa Alikiba hata ukiangalia ngoma zake nyingi huwa anapenda kufanya peke yake. Hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Alikiba ni mchoyo, huwa hapendi kushirikiana na wasanii wengine ili kutengeneza mdundo mzuri ambao unaweza ukasikilizwa East Africa, lakini unaweza ukapenya mpaka huko duniani. Kwa hivyo wajuzi wa mambo wamemtaka Alikiba abadilike, kuacha hiyo tabia ya uchoyo na kuja kwenye tabia ya uchamungu ili kuwatendea wema wasanii wake, lakini pia kurudisha fadhila huko kwenye jamii, maana kwenye jamii ndipo mahali ambapo wananchi wanapatikana, lakini pia ndipo watu wanasikiliza mziki kushinda huko Oysterbay, Mikocheni na sehemu nyingine kadha wa kadha. Alikiba ameambiwa aache uchoyo, kwamba anapoishi na binadamu anatakiwa amtendee mambo wema kama alivyomtendea Zuchu Diamond Platnumz, huyo msanii wake. Alikiba baada ya kusikia hizi lawama, unaambiwa ndiyo kwanza hana habari. Yeye anaendelea kufanya vitu vyake akiwa masikioni mwake amevaa earphone, hataki kusikiliza hichi ambacho kinasemwa na walimwengu. Alikiba kweli wewe ni mchoyo. Hata Chidi na Kili umeshindwa kuwapa hata zawadi ya saa, wameondoka wakiwa wakavu na sasa hivi hawajulikani wako wapi, wanakata mkaa au inakuwaje? Sasa wajuzi wa mambo wameendelea kumnyamba na kumwomba Alikiba aache hii tabia yake ya uchoyo na apende kuwatendea wema wasanii wake, maana wasanii ndio wanamfanya aheshimike, lakini wasanii ndio wanalitambulisha jina vizuri, kama vile ambapo Zuchu ameamua kuifanya WCB kuendelea kushika namba moja. Hivyo Diamond Platnumz ameamua kumtendea wema msanii wake, na watu wamemwambia Alikiba afate nyayo ambazo Platnumz anapita, hivyo kiwezekana awatafute Chidi na Kili, awape hata magari ili waendelee kumkumbuka, maana kwa sasa hivi Chidi na Kili hakuna hata kitu kimoja ambacho wanamkumbuka Alikiba zaidi ya kile ambacho anakikumbuka kusema kuwa hana mikataba na hao wasanii. Sasa baada ya hili fundisho ambalo Diamond Platnumz amelipeleka kwa wasanii nchini Tanzania, unaambiwa Harmonize amekurupuka na kutoa makudukudu yake kwamba atajibu hili pigo ambalo Diamond Platnumz ameamua kulifanya, kwamba yeye Harmonize anafikiria kufanya mambo makubwa kwa msanii wake Ibraah, na amesema kuwa atafanya zaidi ya hichi ambacho Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz amekifanya kwa Zuchu. Harmonize atafanya nini kwa Ibraah haijafahamika bado, hivyo tuendelee kusubiri kuona end of the day Harmonize atajibu haya mapigo ambayo Diamond Platnumz amempiga Alikiba ama inakuwaje. Lakini pia Diamond ataendelea na huu moyo ambao inasemekana ndiyo kawaida yake, au itafika mahali atachoka, maana ameshanunua magari mengi, lakini mwisho wa siku ndiyo hivyo, wasanii wanafikiria kung'atuka. Harmonize alikuwa yuko chini yake, lakini mwisho wa siku aliondoka na kwenda kuanza maisha mapya, na inasemekana kuna wasanii wengine ambao wanataka kutoka. Je, ataendelea na huu moyo au itafika stage na yeye atakata tamaa? Alikiba atabadilika kuhusiana na hichi ambacho Diamond Platnumz ameamua kukifanya au ataendelea na uchoyo? Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna gumzo, lakini hizo gumzo na lawama zikimwendea King Kiba, watu wakimwambia abadilike, aache tabia ya uchoyo ili aendelee kuwafanyia mambo mazuri wasanii ambao anawa manage. Sasa mtazamo wako uko wapi, kwamba Alikiba ni mchoyo ama ni maneno ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii? Pia Harmonize anaweza kumjibu Diamond au na yeye anatafuta ugali huko kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kuzungumziwa kama vile ambavyo Diamond Platnumz anazungumziwa. Mlimani City ndipo mahali ambapo historia imeandikwa upya duniani baada ya mwanadada Zuchu kufanya big show in town, show ambayo imekusanyisha maarufu wengi katika hiyo show ambayo Zuchu hakutegemea kufanya. Lakini pia Mlimani City ndipo mahali ambapo Zuchu alidondosha chozi huku akiwa haamini kama bosi wake Diamond Platnumz anaweza kumfanyia mambo makubwa kama vile ambavyo ameyafanya siku hiyo ya tarehe 18. Sasa kwenye mitandao ya kijamii ukitoa show ya Zuchu unaambiwa show ni baina ya Diamond Platnumz na Alikiba, lakini show hiyo ikiwa ni somo inamlenga Alikiba aka King Kiba, kwamba watu wakimtaka abadilike kutokana na tabia ya ushoyo, ikiwezekana awatafute Chidi na Kili ili aweze kuwapatia zawadi ya gari, maana wamemfanya atambulike vyema Alikiba. Lakini Chidi na Kili walikuwa ni wabunifu Pia wakati mwingine walikuwa wanamwandikia nyimbo Alikiba, Alikiba anaingia studio, ndipo ambapo anatengeneza mziki mzuri. Kwa hivyo kama bado hujaona kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, Diamond tayari amefanya wema kwa kumnunulia gari msanii wake wa kike Zuchu, lakini Alikiba bado anaendelea na tabia yake ya uchoyo. Mimi naitwa Michu Friday, ukiniita Mswahili safi inakuwa fresh. Tukutane wakati mwingine, alamsik.